Igumbilo.
Iringa yenyewe iko kule juu.
Ah, pale juu.
Sio pale mnapopita kwenda mbele, sio Iringa. Iringa iko juu.
Pale sio Iringa pale.
Sio Iringa, japokuwa watu wengi ni uso wa Iringa, yani wanapatambua ndo pale watu wengi. Iringa ni kubwa kidogo, sio kama hapa lakini.
Iringa kule juu kule na ndio kuna maduka na nini.
Kuna maduka, kila kitu.
Lakini kuna baridi.
Wapi? Iringa.
Mm.
Sisi tumezaliwa kule, tumekulia kule, tunaona kawaida.
Si mazoea.
Ila anakoishi babangu ndo kuna baridi sana. Baba anaishi Mufindi.
Makete.
Hata Mufindi.
Mufindi. Tizama kama kuna sehemu nimetoa damu.
Makete watu hawaendi kule, kuna milima sana. Ndio maana Wakinga wengi wanakimbia.
Ah, Wakinga wanakimbia huko. Dondoshea. Kutokana na hali ya baridi jinsi ilivyo.
Baridi afu kuna hakuna pesa. Sijui na shida ya damu pia mimi. Kuna hakuna kitu. Nirudi kutoka.
Makete.
Sio kuzuri. Wakinga wakija mikoani wanatafuta sana pesa. Kwa sababu wanajua hali ya nyumbani kwao
ilivyo. Kidogo tugusishe hapo. Basi. Makete.
Hata usafiri haupo, kuna gari moja tu.
Gari moja tu
Tu.
Ambalo ndo linakwenda. Do. Ina maana na utajiri wote wa Kinga huo gari iko ni moja tu, au kwa sababu ya sifa nyingine ya
Kuna milima sana, yaani miundombinu kuiweka ni kazi.
Na miundombinu ya barabara ni changamoto.
Si wanaishi tu mijini humu. Nafikiri wenyewe hata wakifa wanapelekwa Makete? Hapana. Yaani
Kwa hiyo ina maana mkoa hiyo sehemu haikui sasa kama watu hawarudi hawapaendelee.
Kukua. Kwa hiyo wanakaa wale wazee wa zamani wenye mji wao tu.
Ule mji wao Wanakuja kutafuta mjini.
Watoto wanatoka. Na wakizaa huku basi mji ndo unapotea.
Hivi tupa kwenye dustbin tu.
4A9 na 4A5 ulitumia lini na ukaacha kutumia lini?
Nilivyo 4A9 niliacha juzi ninavyokuja.
4A5 Uliacha juzi kwa sababu ya njiani ya usafiri.
Vyote. Vyote. Nilichemsha uji nikaogopa ninavyosafiri usiku, nikaacha kunywa. Imenisaidia sana kwa sababu nilikuwa na uvimbe umeyeyuka.
Na uvimbe umeyeyuka. Mi ningekushauri kama hali inaruhusu, kesho usisafiri, turudie tena. Tumepata tija, lakini muda huu saa 12 inakwenda saa 1 bado kidogo, ili tupambane nayo kesho tumalize. Kama nafasi inakuruhusu ungekaa kesho, na akija yule kijana nimwelekeze cha kufanya mapema. Basi wewe kapumzike. Umefikia wapi hapa?
Niko Mbezi.
Au uko Mbezi?
Yeah.
Basi wewe saa 1:30 umeshafika.
Yeah, sawa.
Piga picha eh.
Bado damu haijapoa.
Naona ukitizama video ya kwanza na hii tofauti, inajitengeneza. Sasa inabidi tuongeze kitu hapa ili kuyayusha. Unaona baada ya dakika kadhaa inajitengeneza kwa upande mmoja. So ukitizama hiyo video ya kwanza na ya pili ni tofauti. Sasa na muda umeshakuwa tofauti.
Asante.
Haya, kesho Mungu akipenda.